Kusoma mashekhe hawa kwa sababu akida yao iko salama, kwa sababu wamezungumzia sehemu kubwa ya dini. Leo jambo la ajabu, pengine kila swala la dini utakalolizungumza utakuta kuna kauli ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah au kuna kauli ya mwanafunzi wake Ibn Qayyim. Kila aya, tafsiri ya aya, hadithi, qala Sheikhul Islam Ibn qala. Hawa watu walikuwa hata sisi tuseme vipi? Yani dini yote basi. Na kuna mambo mengine utakuta kuna kauli ya huyu kaizungumza kwenye masala fulani, lakini leo kila jambo utakalokwenda nalo katika dini utakuta kuna mkono pale, kuna neno pale, mpaka utashangaa kumbe hata hili pia Ibn Taymiyyah kalizungumzia au Ibn Qayyim. Na hivyo ni baadhi ya vitabu vilivyowafikia watu. Vingapi vimepotea? Vitabu vingi vimepotea vya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Na kwa sababu yeye alikuwa kwake kuandika vitabu sio shughuli. Si mnaona kwamba walikuja watu kutoka Wasit, bwana Sheikh, tutoka tujue itikadi ya Sunna ni ipi na hivi. Ah, subiri. Achukua karatasi anamwandikia jawabu. Swali lako lilizo jawabu lake. Aandika kutoka dhuhuri alasiri hajafika ampa. Ndio hiki kitabu sisi tukawa tusomeshana mwaka. Na wengine hawajaelewa. Kumbe kaandika tu adhuhuri alasiri pia haijaadhiriwa kashamaliza. Wapelekee watu wa kwenu. Na wewe Tadmur eh? Haya. Umeuliza nini? Ah, masala al-qadha wal qadar, subiri. Anamwandikia. Achukua hiki. Hamad, wewe mtu kutoka Hama. Hamad iko Sham, sio? Hamad. Akamwandikia al-Aqida al-Hamawiyya al-Kubra ile. Watu wa Misri wameuliza hivi, kuna al-Fatawa al-Masriya al-Kubra amewaandikia. Na mingine amesema tu, kwa sababu akikaa yeye asema tu. Akisema ni elimu watu wanaandika. Wanaandika tu, wanaandika. Watu wa madhahibu wote, kila aliyetakhasas katika madhhabi yake atakuja atapata faida kwenye madhehebu yake yeye. Mahanafi kauli zao ni hizi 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 hizi, katika hili wanasema hivi hivi hivi. Shafi'i, si Maliki, yeye asema tu, ni elimu yeye aimwaga tu. Watu walikuwa wanaona kama itawezekana vipi, lakini walipokuja kumuona Sheikh Muhammad Al-Amin Ash-Shanqiti rahimahullahu ta'ala, wakaamini kwamba kumbe hao kina Ibn Taymiyyah walikuwa wako hivyo. Sheikh Muhammad Al-Amin Ash-Shanqiti alikuwa al-maktabatu al-mutakamilatu al-mutanaqila, ni maktaba iliyokamilika inayotembea, ni mobile. Yeye asema tu, yule mzee wa watu asema tu, sema tu, watu wana kazi ya kuandika, yeye asema tu, lakini amejaa kile anachokisema ni elimu. Watu si mazungumzo tu ya kipuzi puzi, watu wana qaid, ndio watu unga unga, kimekuwa kitabu hiki, kimekuwa kitabu, ni maneno yake tu asema. Ni mtu katika asri hii, sawa. Sasa ninachokisema ni kuwa tukipatiliza kusoma hivi vitabu hivi vya hawa mashaikh na hawa ulama wa ahli sunnah wal jamaa vizuri kabisa, kwa kituo kabisa, tutanufaika sana, akili pia zitakuwa. Kinyume cha hivyo akili zitaendelea kudumaa, zitadumaa. Waacheni masufi na wengine wenye kuwafanyia maadui hawa maulama. Allah atakuwazuia kheri ambayo imo ndani ya vitabu hivi.